Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Panga tayari limeanza kupita katika klabu ya Simba. Tulishuhudia siku ya jana Bocco, John Raphael Bocco naye akipewa mkono wa kwaheri na kutokuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao 2024 2025. Lakini kwa taarifa iliyotolewa leo na klabu ya Simba ni kwamba Saido Ntibazonkiza hatokuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao 2024 2025. Hivyo Saidi Ntibazonkiza amepewa mkono wa kwaheri na amepewa thank you na klabu hiyo na hatokuwa miongoni mwa wachezaji watakaoenda kupambana msimu ujao. Lakini kumbukwe Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye amekuwa tegemezi kwa miaka hivi karibuni katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea Geita Gold. Kumbukwe tangu kusajiliwa kwake amekuwa akipambana kweli hadi kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwa mfungaji bora. Ikumbukwe msimu jana alipambana na Mayele katika ufungaji bora na msimu huu kafunga mabao mengi, hivyo klabu ya Simba imeona haina haja ya kuendelea naye, hivyo imeona haina haja ya kuendelea kubaki na Saido Ntibazonkiza kikosini kuelekea msimu ujao. Hivyo ni rasmi kwamba Saido atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watapambana msimu ujao kwa klabu ya Simba. Hivyo ni thank you tayari zimeanza kutimua vumbi katika klabu ya Msimbazi. Ni wachezaji ambao tayari wameanza kupewa mkono wa kwaheri. Lakini pia kwa upande wa pili kwa Dar es Salaam Young Africa nao wapo kwenye hatua za mwisho kuhakikisha wanaanza kupitisha panga kwa baadhi ya wachezaji ambao wataondoka klabuni hapo na watakuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao 2024 2025. Ni taarifa ya Saido hiyo ambayo imetolewa na klabu ya Simba, lakini tuandikie kwenye upande wa maoni, wewe ulitamani abaki au ni sahihi kwa Simba kufanya hiki ambacho amekifanya na kumuondoa kikosini Saido Ntibazonkiza na kumpa mkono wa kwaheri akaenda akatafute changamoto sehemu nyingine? Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Simba hii leo kuwa Saido Ntibazonkiza amepewa mkono wa kwaheri na atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitapambana msimu ujao. Hivyo tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.